Mkuu wa wilaya Chake Chake Rashid Hadid Rashid ametoa ushauri huo wakati akifungua mkutano wa utambuzi wa fedha halali na haramu kwa masheha, madiwani wa wilaya hiyo pamoja na vikosi vya ulinzi na usalama. Amesema ni jukumu la viongozi kusimamia ili kuona sarafu haitumiwi kinyume na utaratibu.
Tuna wajibu mkubwa wa kuona kwamba tunasimamia vizuri sarafu yetu hii ili kuona haiharibiki. Leo tunakwenda kwenye mashow, unakwenda kwenye shughuli, watu wanazitunga zile noti au wanazibandika kwenye majukwaa kuona kwamba sijui wanaona kama ni kitu gani. Hii ni kuharibu nidhamu nzima ya kidini au maadili yetu. Ndugu viongozi na ndugu makamanda, ni lazima tusimamie vizuri suala hili la kuona kwamba noti zetu tunazitunza kikamilifu ili zisiharibike.
Afisa idara ya sarafu Benki Kuu Restituta Magnus ameitaka jamii kuzitunza fedha ili kuisaidia serikali kutochapisha pesa mara kwa mara, huku mkurugenzi mwandamizi wa Benki Kuu Fidel Simkate amesema uwepo wa fedha nyingi kuliko mahitaji ya uchumi unasababisha mfumuko wa bei.
Tujifunze namna ya kutunza zile pesa ili kuisaidia serikali kutokuchapisha pesa mara kwa mara. Kama mimi na wewe tukiweza kufanya hilo, serikali itatumia zile pesa kwa njia mbadala, itazielekeza katika maeneo mengine ya maendeleo.
Kama kuna hela imekuwa nyingi kuliko mahitaji ya uchumi kwa wakati huo, hiyo inaweza ikasababisha mfumuko wa bei au inflation. Na tunajua sasa hivi inflation kwa mwezi uliopita ni asilimia 3.1 ambayo ni level nzuri sana.
Kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Pemba, kamishna msaidizi mwandamizi Hassan Nasiri Ali amesema wanalo jukumu la kukataza matumizi haramu ya fedha, ambapo Iliasa Ahmad akishauri Benki Kuu kuandaa utaratibu kuwadhibiti wananchi wanaotembea na fedha nyingi ndani ya nchi.
Na sisi tuliosoma hizo sheria tumeona tuna haki ya kukataza.
Katika hili swala la kiasi cha kutembea na keshi mtu ndani ya nchi, nadhani kuna umuhimu BOT mfikirie sana namna ya kutengeneza sheria sasa, ambayo sisi huku ni watunzaji wa sheria na wasimamizi wa sheria, lakini kwenye kaeneo ka kutunga sheria.
Nikiripoti kutoka mkoa wa Kusini Pemba, ni mimi Hadia Mahmud.